Ewana, karibu katika magazeti leo Disemba 5, 2021, na bila kupoteza muda basi tupitie gazeti la Mwananchi ambalo linasema Samia asema hili sitakubali, polisi lawamani kwa kuwatesa watuhumiwa. Dr. Kitima atoa suluhisho ajira kwa vijana. Wabunge waja na mikakati kuzuia ukatili mitandaoni. Mama anadaiwa kuua wanaye wawili afunguka. Anasema sababu bodi za TPAMC kuvunjwa. Eriki apewa jukumu. Ni serikali yake kubebeshwa zigo la ubadhirifu, atoa onyo. Katika gazeti la Upendo linasema KKKT apata katibu mkuu mpya. Mfuko wa elimu DMP kutumia milioni 372 kulipia ada. Luiza asema katazameni watoto kucheza kamari. Katika gazeti la Zanzibar Leo yasema malipo waathirika master file ya IVA. Awamu ya kwanza kupokea fedha wiki ijayo. Wadau wapongeza ujasiri wa Dr. Mwinyi. Dr. Mwinyi asema uviko 19 umeumbisha uchumi. Madereva makonda wachafu wakata viduku mbaloni. Dr. Mwinyi afanya uteuzi ukurasa wa 3. Waathirika maafa wapatiwa majiko ya gesi. Katika gazeti la Jamvi la Habari leo tarehe 5 Disemba nasema Rais Samia mgeni rasmi mkutano wa wadau wa siasa, mkutano wa 5. Anasema Samia awasha moto bandari. Pia katika gazeti hili la Jamvi la Habari nasema mkandarasi BRT Mbagala atakiwa kuharakisha. Katika gazeti la michezo Mwanaspoti inasema tupeni raha mastaa furu nzuka, mabosi wapangua figisu nje ndani. Welcome Laf ataja mambo mazito Man United. KMC Geita vita ya mikiani. Mayele Feitoto watajwa Yanga. Tizi la kibabe la noga kambini. Katika gazeti la Sport Extra kuelekea Kariakoo Derby, Nabi amwekea kikao kizito Morrison. Mabeki wapewa kazi maalum kumzuia. Baba Dickson Job afungukia mwanawe kurogwa Yanga. Simba tunakwenda makundi CAF. Mastaa wajazwa mamilioni Arrows wafe. Yanga Sport yakabidhiwa striker mtata. Kiungo Mgana